Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Msimamizi wa uchaguzi jijini Dodoma, Dkt. Frederick Sagamiko ametoa taarifa inayokanusha mwenendo mbaya wa uandikishaji jijini Dodoma iliyotolewa awali na kiongozi wa Chama Cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku akisema tatizo siyo uandikishaji bali ni uelewa juu ya kanuni na muongozo unaotumika katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024.
Taarifa ambazo wote mmeziona zikiwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinazoelezea mwenendo wa uandikishaji katika jiji letu la Dodoma. Kwa bahati mbaya sana, taarifa ile imeelezea kuhusu mwenendo mbaya wa uandikishaji, na bahati nzuri miongoni mwenu mlikuwepo katika mkutano ule wa wanahabari uliotolewa na kiongozi wa moja wa chama cha kisiasa ambacho kinashiriki katika zoezi hili, kiongozi wa CHADEMA. Sasa baada ya kupitia na kusikiliza kwa makini video ile, nilikuja kubaini kwamba tatizo sio mwenendo wa uandikishaji, bali tatizo ni uelewa juu ya kanuni na mwongozo ambao unatumika katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita ili niweze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya maeneo ambayo sasa sio tu kusaidia kwa yule ambaye ametoa ile taarifa, lakini naamini itaboresha utendaji wetu kazi kwa kipindi hiki, hasa katika kipindi hiki cha uandikishaji, tukifahamu kuwa leo ndio tuko siku ya 4 katika zoezi hili la uandikishaji. Kwa sisi jiji la Dodoma tunavyo vituo vya uandikishaji 666, na nyinyi mnakumbuka kwamba nchi yetu tuna vyama takriban 19 vyenye usajili wa kudumu, na sisi tunaamini kwamba vyote hivyo vinashiriki katika uchaguzi huu, na tulifuata taratibu zote kuwaarifu vyama kuweza kuweka mawakala kwa wakati huu wa kuandikisha ili kuweza kusaidia kuondoa hiyo minong'ono na mambo mengine yote. Naomba nichukue nafasi hii kuwataarifu kwamba kati ya vyama hivyo nilivyovitaja ni vyama viwili tu vimefanikiwa kuweka mawakala mpaka zoezi letu la uandikishaji linaanza. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi ambao wao wamefanikiwa kuweka mawakala 666, kwa maana kwamba katika vituo vyetu 666 Chama cha Mapinduzi kina wakala katika kila kituo. Lakini chama kingine kilichofanikiwa kuweka mawakala ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. CHADEMA wamefanikiwa kuweka mawakala 55, na kwa kuwa malalamiko yale yametolewa na viongozi wa CHADEMA, naomba nitaarifu kwamba wamefanikiwa kuweka mawakala katika kata 6 kati ya kata 41 zilizopo katika jiji letu la Dodoma. Kata hizo ni Kikombo kuna mawakala 9, Nong'ona mawakala 19, Kikuyu Kaskazini mawakala 12, Chamwino mawakala 7, Chihanga mawakala 4 na Mabala mawakala 4, jumla 55. Na kwa bahati mbaya sana hata eneo ambalo limeripotiwa matukio kutokea hakuna mawakala wa CHADEMA ambao wamewekwa. Lakini ndugu zangu, naomba ni kwenye hili la mawakala niseme jambo moja. Uwakilishi wa chama katika kituo ni kupitia wakala. Kuwa kiongozi wa chama haikupi uhalali wa kuweza kuingia Katika kituo cha kujiandikishia na kufanya kile ambacho wewe unataka. Kwa hiyo haimaanishi kuwa kiongozi wa chama umepata kibali cha kutembelea vituo vyote 666 vya kujiandikisha. Sasa wale ambao mlikuwa kwenye ile press, nafikiri mlikuwa mnapata taswira wanaposema kwamba tumetoka kwenye kituo A, tumeenda kwenye kituo B, tumeenda kwenye kituo C. Mimi sitaki kusema kama walivunja kanuni au la, lakini waandishi wa habari, kutokana na hilo nililolieleza, mnaweza mkajua kama kuna kanuni zilivunjwa au hazikuvunjwa. Lakini kwa sababu nimesema kuna changamoto ya elimu, ndio maana nimeomba kuchukua hii nafasi kuweza kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa hawajapata kibali sasa cha kwenda mtu mmoja kuwa wakala katika vituo vyote 666. Lakini pia katika vituo hivyo vikatolewa malalamiko juu ya kuto kupewa taarifa, na naamini katika maeneo ambayo CHADEMA wameweka mawakala. Ndugu zangu, naomba niwaeleze kwamba mwongozo wetu na kanuni zetu yameweka haya mambo vizuri sana. Baada ya kumaliza zoezi la uandikishaji tarehe 20, wananchi katika maeneo husika watapata fursa ya kujua nani amejiandikisha. Pale tunaposema daftari la wapiga kura ndiyo litakapowekwa wazi, na zoezi hilo litaanza tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tutabandika. Nadhani wananchi watakuwa wameelewa ipasavyo, lakini waombe katika siku hizi tuendelee kujitokeza kujiandikisha. Kabla hujafikiria kwenda kumchagua kiongozi, lazima uwe na sifa za kuchagua, kwa maana ya kupiga kura au kugombea. Lakini nitoe rai pia kwa viongozi wa vyama vya siasa kuto kushiriki katika uvunjifu wa amani katika maeneo yetu ya vituo, na wazingatie kanuni. Na bahati nzuri viongozi wa kisiasa walishagawiwa hizo kanuni.